Kwa hiyo kama jinsi mnaona tumeshafika Darul Aman, alhamdulillah.
Ndio, alhamdulillah rabbil alamin.
Pamoja na kwa tumeacha vitu vyote, lakini kwa ajili ya Mola wetu ni lazima.
Tulijitolea kwa ajili ya Allah jalla fiula.
Tabaraka wa taala.
Naam.
Nilikuwa nauliza isi waumini wako kule wanajitolea kwenye jihadi.
Ndio.
Sasa sisi tuliobaki huko tunafanyaje ili kuwasaidia?
Nafikiri ni jambo liko wazi kwamba sisi hatuna zaidi ya kuombea dua, sababu dua ni silaha kuliko hata ile ambao wameshika mkononi. Dua ikikubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, subhanallah, ni dakika moja. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu ni kun fayakun,
Kabisa. Hiyo haina mushkili.
haina mushkila. Kwa hiyo sisi tutakapomlilia Mwenyezi Mungu tukiwa tukafanya hayo kwa ikhlas, pia tukawa na yakini, naamini Mwenyezi Mungu atawanusuru kama alivyomnusuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam. Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
dhidi ya makafiri wengi. Walikuwa wengi sana, Mtume alikuwa na watu wachache sana, lakini alivishinda vita na Uislamu ukazagaa. Kwa hiyo naamini tu kama na sisi tukisimamia dua, insha Allah, naamini Mwenyezi Mungu ataleta nusra.
Inshallah.
Alafu na mimi nilikuwa naona
Ndio.
tungemwita ule Shemsa, maana yeye ndiye alikuwa naomba dua, naomba dua nyingi sana.
Ni kweli. Na mimi leo nilikuwa nataka kuliongea hapo, nilikuwa nataka kuambia, lakini baada ya maongezi kwa kipati tumeongea kwa hivyo. Ni kweli, unaona ukimuita Shemsa, Shemsa mashallah, Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha kubwa. Yaani akimwombea mtu dua kabisa, na mgonjwa alikuwa akimwombea dua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anapona. Mimi naona kama ingekuwa ni vizuri zaidi tungejumuika naye hapa kwenye dua, wala Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Sijui unasemaje hapo mwalimu?
Insha Allah, insha Allah tajaribu kumwita, sababu alikuwa ameenda kule kwa baba yake mdogo, alikuwa ameenda kijiji cha Tambua Haki. Kuna mambo ambayo alienda kumsaidia mzazi wake, lakini insha Allah nitamuita na naamini insha Allah labda ameshafanya toba nasuha, maana aliharibu ile kubuli yake katika kufanya unafiki na kutuuza sisi kwa ambao si Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema atakaye tubu toba ya kweli hubadili dhambi zake kuwa ni sawabu. Huenda ameshafanya toba ya kweli, inshallah atakuja kujumuika na sisi, sababu na mimi kijakazi wangu namkubali sana, alikuwa akiomba dua mashallah, kwa kweli tunapata majibu. Tajaribu kumwita na tujumuike wote tuweze kufanya dua kwa pamoja inshallah.
Kwa kweli amshukuru Mwenyezi Mungu kuona amebadilika, ametoka kwenye kabisa, subhanallah.
Ufuska kama huyo wa kuwasaliti Waislamu, lakini ndio hivyo
Vizuri sana.
Lakini mimi mume wangu wallahi, ustadhati, mume wangu amekufa aliyekuwa yuko kwenye unafiki.
kwa kweli.
Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kweli, na nisikitishaga sana. Aya, mimi naona tukaandae chakula, maana njoo mida hii.
Haya.
Hapo usisahau tuna watoto wadogo wadogo hapo ambao wanapaswa chakula kwa muda. Jitahidi kwa
Ndio.
Naam.
tunafanya chakula kwa muda inshallah.
Kwa kweli tunajitahidi
Haya.
Alafu na muelewe kwamba chakula ambacho tunacho ni kidogo.
Inshallah tunajitahidi.
Si unajua tuko katika ukimbizini hapa, ni kufanya kiasi kiasi ili mradi
na tuene tujiongeze siku inshallah.
Kila kitu na hesabu.
inshallah. Lakini naamini inna Allaha yarzuqu man yasha.
Mungu ni mkubwa.
Hii mambo tumeipata na tumeyaona. Kitovu chako kimeenda pembeni, na sisi ndio tumekuisha.
na kuwachunga na kuwalinda namna yoyote. Vipi wanaweza kutusaliti? Wababu wamechukia. Dialo,
Naam mkubwa Dororo.
wababu wamechukia kitovu chako.
Naomba nguvu mpya.
Hakuna nguvu mpya. Kwanza dakika ngapi kieneo kikaa vibaya, kitovu chako tunakikata,
Naomba nguvu, naomba nguvu.
tutakikata.
Naomba nguvu.
Watoto wako wametusaliti. Kama ukujua jua sasa, watoto wako wametusaliti, na wewe ndio tunategemea, wababu wanakutegemea. Kitovu chako tutakikata. Dialo, ona mtoto wako Damali amekuja kulilia wababu, wakampatia nguvu mpya.
Naam.
Sasa leo ndio anakuwa wa kwanza kutusaliti. Jua zile nguvu tulimpa, naye tutazimnyang'anya, naye nguvu tutazimnyang'anya. Unaona Dialo, mtoto wako ametusaliti kama vile dada yake alitusaliti.
Dororo. Naomba nguvu. Naomba nguvu mnisaidie.
Unataka nguvu mpya, kwa kutaka nguvu mpya, wale watoto wako wote kata vichwa na damu anze kunywa pale pale, nguvu zinaongezeka maradufu.
Ndio. Ndio.
Unasikia mfano wa babu hizo ameshasema, kata vichwa wote
Nakusikia, nakusikia.
na damu unywe.
Tena nakuelewa. Nasema hivi tena na hapa kwa ujasiri wangu ninao kwamba mimi peke nitawakata vichwa
Kata. Mababu wamesha kupatia ruhusa,
ili niwatimizie haki zenu.
Mkuu,
Naam.
mambo ni mazito. Wanakijiji wote wa Safinatul Khair tumekosa hata mtu mmoja. Tumetembea nyumba kwa nyumba, lakini hakuna hata mtoto aliyeacha. Ina maana taarifa tulizopewa ni za uongo.
Sasa wamekwenda wapi? Hao washenzi wote eh? Wameenda wapi? Wako wapi? Wala mtafuta vizuri
Tumetafuta kila hali.
Hamkutafuta. Ingelikuwa mmetafuta mngewapata. Wameenda wapi?
Habari nilizonazo mkuu ni ya kwamba watu walihamia kwa kijiji cha Tambua Haki.
Eh? Kijiji cha Tabohaki ndipo wameenda?
Ndiyo,
wote kata kata. Ukikuta pusi kata, ukimkuta mtu kata, kichwa mbwa kata.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakuu watajua hizo watasema.
Umesikia?
ndiyo mtukufu,
Nenda tena haraka. Yeyote mtakayeona kata kichwe, malizia, msiache mtu. Ongea,
Mfudialo,
nakusikia.
ni kitu ambacho kimetokea sio kizuri kabisa sana, kitu ambacho kitasababishia hata sisi pia nguvu zetu kupungua.
Eh? Kitu gani hicho?
Kamanda Damasi ametoka hapa na majeshi, anakwenda kuangamiza kijiji cha Tambohaki, lakini alipofika njiani amewaua wote na kwenda kujiunga pamoja na hiyo kundi ya
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo, siwezi kukubali, siwezi, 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 siwezi kubali hayo, siwezi, nakataa, nakataa. Haiwezekani, haiwezekani. Mtoto wangu Damas aende kujiunga na watu ambao mimi sitaki. Kimonyo,
ndiyo mkuu,
nasema hivi, nenda kwenye kijiji cha Dimbwe umwambie Dimbwe kwamba nampa siku 3, hizo siku 3 awe mamaliza watu wote. Unasikia?
ndiyo mkuu.
Fanya haraka.
Sawa mkuu.
Mwambie siku 3 na siku 3 isiishi bila kupata ripoti nzuri.
Sawa mkuu.
Fanya kazi.
Dialo. Dialo.
Nini? Zungumuza.
Unatupa shida. Ah. Unatupa shida. Ay, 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 ay. Ona kizazi chako chote kinaenda. Tumeshughulika. Tumekipa nguvu. Sasa kizazi chako kimetugeuka. Na wewe utakuwa tayari utageukiwa. Utageukiwa Dialo.
Na wewe unasema nini? Mbona unazungumza maneno yenye hayasikiki?
Yasikika ni wababu wanasema. Dialo, fanya haraka kizazi chako tukile maini. Hakuna kingine. Tunakwenda.
Mke wangu, nisaidie, sioni, niko mgiza.
Ndoto gani? Hii tutakutana mume wangu yuko katika mateso huko. Ningeotisha nimwombee tauba, muombe msamaha. Itabidi kwanza niende kumuuliza ustadhati, tuone tutafanya aje, atanisaidia aje. Inaonekana mume wangu katika hasara, anapata pata. Sasa simame. Nilikukataza mume wangu, letu ungenisikia.
Ah, unaniharibia kabisa.
Bwana Jabir. Sasa vipi, mbona umelala? Yaani mwenzangu unalala kabisa, unajisahau kabisa majukumu uliyopewa. Eh?
Nipitiwa na kausingizi.
Ah,
Ila unaniharibia kabisa.
kuharibia.
Yaani kwa ni ndoto nzuri kabisa.
Aha.
Yaani kwa naota ndoto. Niko kwenye ndoa, nataka kuoa.
Sasa unafikiria mambo ya kuoa na wakati bado mambo hayajaikaa vizuri, ndugu yangu. Tukali katika matatizo unaona, afu unafikiria mambo ya kuoa kaka. Eh? Na wakati unajua uko katika ulinzi hapa, muda wote tunaweza tukavamiwa.
Nilipitiwa.
Umepitia tu na usingizi, unawaza tu masala ya kuoa. Acha hivyo bwana. Masala ya kuoa tutaoa tu, lakini acha kwanza amani ipatikane. Ushanifuata? Ungesubiri kwanza amani ipatikane, afu masala ya ndoa ndo yafuate. Sawa?
Haya, lakini leo nikuja muda mbaya kabisa. Yaani nataka kukabidhiwa mchumba. Yaani Latifa binti Hassan. Alafu nafika kabisa. Unanikosea sana kabisa.
Sasa ifurahisha bwana Jabir. Ulikuwa ushakabidhiwa mchumba kabisa.
Kabisa, yaani nataka nipokee unikubali kumwoa Latifa binti Hassan. Alafu nafika.
Ah. La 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 la, la, sio uko umefika mbali ndugu yangu.
Unanikosea sana.
Acha mambo ya hivyo bwana. Unajua tumepewa majukumu ya kuchunga hapa katika Darul Aman, afu unakaa unalala ndugu yangu. Mpaka sasa ndugu yangu vipi? Mpaka anakuja kutizama kumbe mwenzangu umelala kabisa, uko unawaza tu masala ya kufunga ndoa. Acha hivyo.
Nilipitiwa, unajua asiyelala ni Allah peke yake. Na ndio maana mimi nilipitiwa, niko binadamu.
Ah, sawa sawa, lakini la taakhudhuhu sinatun wala naum. Hiyo ni kweli, asiyelala ni Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake kabisa.
Kabisa.
Kweli bwana Jabiri, hiyo ni kweli. Shukrani sana kwa hilo kaka. Basi ningependa uende upumzike, alafu mimi niachie masala ya kuchunga hapa, kwa sababu naona muda wangu ndio umefika. Sasa ni wakati wako wewe kupumzika. Niachie mimi kwanza niimarishe kwanza hapa usalama, alafu inshallah baadaye tutaonana ndugu yangu.
Sawa.
Sawa eh? Inshallah. Alafu na bwana Asadullah muda si mrefu atakuja. Kuna habari nasikia amepata huko atatufikishia.
Kila mtu ujumbe wako umefika. Mtukufu Diaro anasema kwamba kijiji cha Tambua Haki kimepindua sheria, hivyo kazi yako tunaijua ni kufinya kila mtu. Tunakuwa ndio. Amri mtukufu imefika hapa. Kamwambia kama kijiji siku tatu hapa tushakiunguza. Hakuamini sana. Niamini, ila tambua kitu kimoja. Amewapatia siku 3 tu. Mwe mmeshaunguza kila kijiji. Kila mtu awe chini. Usijali hata ndege. Iwe yuko chini. Usijali. Sawa, usijali kabisa. Siku 3. Kwa jiji. Asante.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.